Mwema mno, tumekuja mbele yako mchana wa leo kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kujiweka chini ya ulinzi wako, na zaidi kwa ajili ya kuomba msaada wako katika kutufungua. Tunaomba kwa namna pekee, e Bwana Yesu, wewe ulitukaribisha kwa mwaliko wa kusema wazi kabisa kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mnalemewa na mizigo, nami nitawafanya kuwa wepesi. Hakika tuna mizigo mingi mno. Labda mzigo wa kwanza ni dhambi, wa pili ni magonjwa, mzigo wa tatu ni masumbufu ya malimwengu. Leo hii tunataka kukaa karibu nawe, usikilize sala za kila mmoja wetu, maombi ya kila mmoja wetu, na uwe majibu ya matatizo na mahangaiko yetu tutakayosema kwa vinywa vyetu, hasa tutakapopita katika maeneo haya. Tunadai haki katika maisha matakatifu ya ndoa. Baadhi yetu wameachika, wamekengeuka na kuondoka na kuvunja yale maagano matakatifu. Bwana, naomba urudishe haki ya hao wahusika ya kuwa na mume na mke. Ni haki yao uliyoweka siku ya adhimisho na ibada ya sakramenti takatifu ya ndoa. Kuna baadhi yetu ambao tunakulilia kutokana na maisha kuwa magumu, maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Baadhi yetu tunakulilia kutokana na magonjwa yasiyotibika yenye vitisho vya vifo. Baadhi yetu tuna magonjwa yanayotibika, lakini amani ndani mwetu haipo. Tunahitaji huruma na msaada wako, utuponye hata kwa kuangalia kwa macho yetu tutakapopita katika maeneo haya. Ee Bwana Yesu, baadhi yetu tumepagawa na shetani, tumeenda huku na kule kutafuta huduma, lakini tumezidiwa zaidi kuliko kupungua zaidi na mahangaiko haya. Leo hii sema neno moja tu, na hasa kwa watu wahusika, nao wakapate kurudia ubinadamu wao. Bwana Yesu, na mengi ya kukusema, wewe ni msikilizaji mzuri sana. Naomba ujibu kila hitaji letu, na hasa kwa wale ambao wana imani kubwa juu ya uwepo wako wa kimungu ndani ya Ekaristi Takatifu. Bwana, tenda muujiza kupitia hata mikono ya padre. Utembee pamoja nasi na kutufadhili na kutuokoa na kutubeba, kutuinua na kutulinda na kutenda muujiza katika maisha yetu ya sasa, na zaidi kutupa upendeleo kwa nafasi mbalimbali ndani ya jamii kwa nguvu na msaada wa uwepo wako ndani ya Ekaristi Takatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wala usiogope, yuko hapa. Na kama kuna mtu anapata shida, wala wewe usishughulike naye, mwache tu, kwa sababu yeye anakutana na Yesu kivyake, na wewe ukutane na Yesu. Mwambie tu Yesu yuko hapa. Na kama kuna nguvu za giza, utashangaa kuna namna zitaondoka, zinaweza kuondoka kimya kimya, zinaweza kuondoka kwa makelele, wala usiogope, ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe yupo na anafanya. Mwambie ikiwa ni kazi, kuna kitu kinakusumbua, kuna kitu kimekuwa mateso. Kama moyo wako umesikia umejaa, umesikia hasira, unasikia hali fulani ambayo si ya kawaida, mwambie, mweleze tu, mweleze tu. Yesu yupo, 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 anaendelea kufanya. Mwamini tu, mwamini tu, yupo hapa, yupo hapa, na kuna nguvu zinapita kati yetu.
Inapita isivyokuwa kawaida. Amini tu, amini, hata kama uko mbali bado yuko hajafika kwako, mwangalie tu kwa macho ya imani. Kama unajisikia kufungua macho yako ni vizuri zaidi ukaangalia, yuko hapa na anafanya. Labda kama unasikia nguvu ya Mungu imekufunika ndio unaweza kufunika macho, lakini ni vizuri zaidi uangalie. Mwangalie kwa macho ya imani huku ukiwa unamwambia kimoyo moyo au kwa sauti ya chini sana juu ya hitaji lako, mueleze ni yeye huyo, ni yeye huyo. Ndiye yule ambaye alifanya muujiza kwa padre alipomshika mkononi akageuka kabisa, ile hostia ikageuka kabisa na kuwa mwili kabisa. Kile kikombe cha divai kigeuka ikawa damu kabisa. Ndiye yeye huyo, yupo hapa sasa hivi, ni yeye mwenyewe Bwana Yesu. Mwambie kwa imani, mweleze kama ni juu ya mtu, mwambie tu, mwambie. Pengine kuna mambo ambayo yamekuwa yakikuuliza, umeombea muda mrefu haupati mpenyo, umelia nalo, pengine ni kitu chako unakiuza, wengine wanauza, na ni kitu kiko mahali pazuri, kinastahili kipate wateja. Yamkini umeumizwa, umetamkiwa maneno fulani ya kwamba tuone kama utapata haki yako. Mimi ndo nayesimamia kutoa hizo haki, nenda kaombe kwa huyo Mungu wako tuone kama utapata. Mungu ni mwaminifu, anajua ya kwamba unamtegemea, anajua ya kwamba hitaji lako na tumaini lako lote ni kwake. Amini tu, amini tu, mwambie, mwambie, mweleze tu. Yeye ni mwaminifu, ni wa huruma, anajua, hapendi tuteseke hadi tupotee. Hapana, hapana. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Hapendi tuteseke tupotee, bali tuwe na uzima sasa na hata milele. Tuwe na uzima wa sasa na milele. Mwamini tu, mwamini tu. Hata katika njia ya msalaba, wakati tunasali vituo vya njia ya msalaba, yeye aliinuka, alishinda. Ndio huyu yupo hapa kati yetu. Mwamini tu juu ya huyo mume. Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu. Yeye anajua saa atakayombadilisha, anajua. Usimkatie tamaa. Mwamini Yesu kwa ajili yake. Mwambie Yesu kwa ajili ya huyo mume. Mwambie Yesu kwa ajili yake. Ulijitoa maisha yako yote kwa ajili yake. Anayokutenda hayafanani na yale uliyomtendea, hayafanani na mema uliyoyafanya. Umefanya mema, unalipwa mabaya. Mungu ni wa huruma. Fadhili na haki yako itarejea kifuani mwako. Yeye ni mwaminifu, anajua mazingira ulio nayo, anajua machozi unayotoa kila mara hapo nyumbani, anajua jinsi unavyojitoa na kujituma kwa ajili ya hao watu, kwa ajili ya hao watoto, kwa ajili ya hiyo kazi. Yeye anajua. Mwambie tu, mwambie tu Yesu, sina mwingine wa kumlilia, sina mwingine wa kumtazama ila ni wewe. Ninakuomba Bwana, unitazame mtumishi wako, unitazame mtoto wako, ukaniponye, ukanifungue nisimame tena, ukanifungue nipate kukushuhudia tena, ukanifungue nipate kukutangaza tena. Yesu, pita, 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 pita. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu. Yuko hapa, yuko, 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 yuko. Mwamini tu, mwamini tu. Yes. Ndio. Sema naye, sema naye, mweleze tu, mweleze tu. Mengine anakuliza chumbani peke yako, huna hata mtu wa kumwambia. Kila unayemwambia anaona kama ni hadithi ya kawaida. Hakuna mtu anayesikia kilio chako, hakuna mtu anayesikia maombi yako na mahitaji yako. Mungu peke yake, Mungu peke yake. Ni kweli umefiwa, ni kweli mlikuwa na kipato, mlikuwa na nini, lakini vimenyang'anywa. Ni kweli umenyang'anywa haki zako, ulistahili kubaki nazo kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya maisha yako, kwa kuwa umejitoa na wala uhitaji kuolewa tena. Lakini ndugu wamenyanyuka, wanataka kukunyang'anya mali zako, wanataka kukunyang'anya haki ambazo ulizitafuta na mwenza wako. Mungu ni mwaminifu, ni wa haki, ni wa rehema. Yeye atasimama pamoja na wale wamtumainio, apate kupigana upande wao, kuwapa haki yao. Mwamini tu Bwana, mwamini tu, mwamini tu. Yes, yes. Umekuwa ukitumia pia hapo ili apate kutuku Yesu. Mwamini tu Yesu. Ukiwa unaendelea kutumia, ukiwa unaendelea kumwamini, mwamini tu Yesu, mwamini tu Yesu. Itakomeshwa, itakomeshwa, itakomeshwa. Mateso hayatanyanyuka tena mara ya pili. Yes. Yes. Umekuwa ni mishwa.
Hatukatai. Sawa, mahali fulani. Kwa nini mimi ni wa kuhamishwa tu kila leo hapa, kesho pale, kesho pale? Ni kweli kuna wale watu wengine Mungu amewapa kazi maalum, wanapaswa kufanya hivyo. Wapo watu wa namna hiyo, lakini sio kwako. Ni hii ishara ya kwamba sio kwako, ni unakosa amani ya kufanyiwa hivyo. Mwambie Yesu mahali, hata kama nitahamishwa, nihamishwe kwa majira ambayo Bwana umeyapanga, si kwamba hii hali hapana, nimeikataa. Bwana fanya kitu kipya. Mwambie tu Yesu, mwambie tu Yesu. Nasema hivyo na mtu yuko hapa anapitia hiyo hali ya kuhamishwa hamishwa kila mahali. Mwamini tu Yesu, mwamini tu Yesu. Yes, anashughulika, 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 anashughulika. Kuna kitu kama mkuki kinaondoka, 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 kinaondoka. Ulitupiwa mshale wa kipepo, unaondoka, unaondoka, unachomolewa. Bwana Yesu anauchomoa huo mshale, anauchomoa huo mshale na maumivu yake yote, na maumivu yake yote. Unapokea uponyaji, unapokea, unapokea, unapokea. Nguvu za giza zilizoingia pamoja na huo mshale zinakaushwa na Yesu mwenyewe, na Yesu mwenyewe, zinakaushwa, zinakaushwa. Yes, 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 yes. Ulitupiwa vitu vya kiroho giza kwa njia ya chakula. Bwana Yesu anashughulika, anapopita anakuhudumia, anakufungua, anakufungua, jiachilie, anakufungua, anakufungua, anakufungua. Haki yako, haki yako inakurudia. Yes, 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 yes. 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 Yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa. Yupo hapa. Una ndani yako unasikia kama kuna hali ya uchungu isiyokuwa ya kawaida. Jiachilie. Yesu yupo hapo, yupo hapo, yupo hapo, yupo hapo. Jiachilie tu, jiachilie. Kuna mtu utajisikia kulia, usiogope. Usiogope, lia tu, ni Mungu anakuponya. Kama unasikia hiyo hali, usiogope, usiogope. Yes. Bwana Yesu anafanya, anafanya, anafanya. Anafanya. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Kuna mtu unaishiwa nguvu, unaishiwa nguvu. Bwana Yesu anafyonza hizo nguvu za kipepo, nguvu zilizokuwa zimekufunga zinaondoshwa, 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 zinaondoshwa. Yes, yes, yupo, yupo, anapita, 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 anaendelea kutuhudumia, anaendelea kutuhudumia. Hiyo kazi ni haki yako, hautaondoshwa hapo kazini, hautaondoshwa kwa hayo maneno yao. Bwana ataweka ukuta, na huo ukuta unawekwa saa hii, unawekwa saa hii dhidi ya maneno yanayopelekwa kwa wakubwa wako. Huo ukuta unawekwa saa hii, hayo maneno yanayopeleka yatarudia, yatawarudia wao. Bwana anaweka uadui, Bwana anaweka uadui dhidi ya hawa, dhidi ya kazi yako. Yes, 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 yes. Kuna mtu ulifanya makosa kweli hapo kazini na unastahili kuondoshwa, lakini umeomba toba, umetubu na umemuomba Mungu akusamehe. Na bosi ulimuita, ulimweleza pembeni kando ya kikao juu ya makosa yako, ni kweli, lakini umekuwa mwaminifu, umejitahidi sana kufanya kazi kwa uaminifu kwa muda mrefu. Bwana anafanya, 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 anakurehemu, anakupa rehema, anakupa rehema, anakupa rehema, anakupa rehema. Yes, yes, hao watoto na hao ndugu zako Bwana anakutana nao, Bwana anakutana nao, Bwana anakutana nao, Bwana anakutana nao. Yes, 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 yes. Jiachilie, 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 jiachilie. Yes, yes. Bwana umesema mlee mtoto katika njia ipasayo hata iacha hata katika uzee wake. Yesu, mama huyu amejitahidi kuwalea hawa watoto katika njia zako, akiwafundisha juu ya mafundisho na elimu ya kanisa na elimu ya Mungu juu ya malezi na juu ya mwenendo wa vijana na watoto. Ninaomba neema yako juu yao. Hatujui kitu gani kimepita kwa hawa watoto kilichokengeusha maisha yao. Yamkini walipita maeneo ya kuharibu. Yesu, pita sasa, shughulika na hawa watoto. Akili zao na mioyo yao imekamatwa kwenye zile baa, imekamatwa kwenye yale maeneo walioyaenda yasiyofaa, yanayotoa harufu ya ukahaba sawasawa na maisha yao ambayo Bwana walijiingiza huko kwayo. Tunaomba uwatoe, watoe hao watoto wake Bwana, watoe watoto wake, toa e Bwana, mfungue, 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 mpe mahitaji hayo, msaidie kwa hawa watoto, warejeze katika njia zako e Bwana Yesu wa Ekaristi. Unapopita kati yetu, mfungulie mlango, mfungulie mlango tena, fungua mlango tena kwa ajili ya hii biashara mpya, fungua tena mlango kwa ajili ya hii biashara mpya, fungulie mlango e Bwana, fungulie mlango tena e Bwana, saidie mtoto wako, saidie e Bwana, saidie e Bwana. Tupige magoti.
Unaweza ukamsemesha Yesu kimya kimya kwa dakika chache kama mbili, mwambie Yesu na wewe mwenyewe mahitaji yako kimoyomoyo.
Umewajalia mkate kutoka mbinguni. Tuombe. Ee Mungu uliyetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu, tunakuomba tujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako takatifu, hata tupate daima neema ya ukombozi ndani yetu, unaishi na kutawala daima na milele.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza ibada ya kumwabudu Yesu Ekaristi. Jumamosi ijayo tutakuwa na ugeni katika eneo hili. Nimemwomba Father Patrice Ndemasi aje kwa ajili ya huduma ya kiroho katika eneo hili kwa Jumamosi ijayo. Tutashirikiana naye. Mimi nitakuwa naungamisha Wakristo wale wahitaji kama ilivyo kawaida asubuhi kuanzia saa 2. Nitakuwa naungamisha. Saa 3 yeye ataendelea na neno la Mungu pamoja na adhimisho la ibada ya